Ikiwa ni Septemba 23, 2024, kama ambavyo tulikujuza awali kuhusiana na kukamatwa kwa mwenyekiti msaidizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo aliposti kupitia mtandao wa Instagram na kueleza kuwa makamu mwenyekiti huyo amekamatwa na haijulikani ameelekea wapi. Sasa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba pia mwenyekiti mkuu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe naye amekamatwa muda huu, na kama ambavyo unaona kupitia video hii, hilo ndio gari ambalo limemkamata mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, hapa namzungumzia Freeman Mbowe. Mimi nikusihi tuendelea kufuatilia, kuwa karibu na peji zetu Wasafi FM Instagram, lakini pia YouTube hapa Wasafi Media. Tutaendelea kukujuza kwa karibu kuhusiana na kinachoendelea kuhusu sakata hilo la maandamano yaliyotangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo yalipangwa kufanyika siku ya leo Septemba 23, 2024.
Gomesa.
Mtazamaji wa Wasafi Media, siku ya leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 23 Septemba 2024, siku ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitangaza maandamano ya wananchi wote kuingia barabarani na kuandamana kwa sababu ambazo waliziainisha vizuri kabisa. Sasa asubuhi ya leo taarifa ambazo zimetolewa na chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo ni kwamba jeshi la polisi limemkamata makamu mwenyekiti wa chama hicho, hapa namzungumzia Tundu Lissu. Jeshi hilo limemkamata nyumbani kwake na kumpeleka sehemu ambayo bado hawajajua wamempeleka wapi, kama ambavyo unaona kupitia video hii hapa. Nikusihi tuendelee kufuatilia Wasafi Media kwa taarifa zaidi kuhusiana na maandamano hayo na kinachoendelea hapa nchini Tanzania kwa siku ya leo, hasa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji wa Wasafi Media, bado tunaendelea kukupatia update kuhusiana na matukio yanayoendelea leo Septemba 23, 2024 kuhusiana na maandamano yaliyotangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, baada ya kuwa tumepata taarifa za Tundu Lissu kukamatwa, lakini pia Freeman Mbowe kukamatwa. Hapa pia hii video inaonyesha mtoto wa Mbowe, binti huyo aliyevaa t-shirt nyeusi na kofia nyeusi, anayefahamika kwa jina la Nicole, ambaye ni mtoto wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mbowe, naye amekamatwa maeneo ya Magomeni alipofika akiwa ameambatana na baba yake kushiriki maandamano ya amani leo Septemba 23, 2024, na ameondoka na gari la polisi hilo kama ambavyo unaona katika video hii. Endelea kufuatilia Wasafi Media kwa update zaidi kuhusiana na kinachoendelea jijini Dar es Salaam leo kuhusiana na maendeleo, maandamano ya chama yaliyotangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi naitwa Nezia Morris.
Tunaona amekamatwa na gari hii imeandikwa gari iliyomkamata bila shaka ni hii hapa ambayo ni STM 15836, ndio gari ambayo imeweza kuondoka na Nicole. STM 15836 ndio gari ambayo imebeba mtoto wa Freeman Mbowe.
Kamata hiyo picha.
Rudi nyuma kama vipi jamani, rudi nyuma. Rudi nyuma.
Mwinyi, rekodi sauti kwa simu. Rekodi sauti kwa simu.
Hebu sogea kwanza tuwapishe wenyewe
Mwinyi, rekodi sauti kwa simu.
Naam.
Chukua simu.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana na chochote kile, kwa sababu ndio maana na thamani na dhamana ya uongozi. Naam.
Utaandamana na nani sasa? Au ndo maandamano watu wameogopa?
Hata kuandamana, nitaandamana na nyinyi, hata nyinyi tuseme wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
Kujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 mtaa wangu yote miwili imefungwa, wananchi wanazuiwa, wanasachiwa, wanahojiwa, wanapekuliwa. Maeneo mbalimbali viongozi wamezingirwa na hali hii inaendelea. Kwa hiyo definitely unaweza ukategemea hali kama hii.
Hili jambo lilitarajiwa, mliwatayarisha vipi wananchi ambao walikuwa wanataka kujitokeza?
Naam. Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu. Kwani shida iko wapi?
Anajieleza tu.
Univuta kwa wewe, niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta wewe mshike wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze. Hey! Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa ya demokrasia katika nchi yetu. Ngoja kitu. Hii ndio gharama. Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika
Umenikanyaga. Peleka mbele, peleka mbele.
watu wanauawa. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Baba.
Take care.
Yaani? Ndio.
Hapana, hawajazuia. Kama ulivyoona.
Kama mna mpango wa kuendelea kushirikiana na Chadema kuendelea kuandamana tena?
Hapa tuko ndani, sio tukae pembeni.
Hebu unachukuliaje hiki ambacho kimetendeka hapa?
Kwa sio fair, sio vizuri. Sifurahishi nayo.
Kwa nini hasa?
As I said pale mwanzoni, wanaotekwa, wanaopotezwa, wanaoumizwa ni raia wenzangu. Yaani Mtanzania halisi na wao pia ni Watanzania. Nyie kwa mfano nyie mna amani ndani ya nchi yenu kwa sasa? Kikweli hamna, na mnajua hilo. Basi tu.
Kwa hili lililotokea, mnapanga kuchukua hatua gani?
Mimi kama mimi sijawaza bado. Ndio kwanza limetokea, so.
Kumbato la mwisho la baba yako.